Tuangalie labda tena eneo la service au transport. Tunajenga SGR, very good plan, very long looking, kama ambavyo Wajerumani walikuwa wanaangalia kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka kote walikuwa wanakwenda kuchukua raw materials. Sasa uchumi umebadilika, tunahitaji kujenga reli hii ili tuletee faida. Hatuwezi kujenga reli kwa ajili ya abiria wa kibinadamu tu. Tujenge hii reli tukiwa na thinking kwamba reli itakapofika Mwanza iweze kutusaidia kubeba mizigo yetu, tuweze kuiexport au tuweze kupeleka raw material kwenye viwanda vidogo vidogo ambavyo vimeajiri watu wengi. Tuna daraja zuri sana na natumaini litaanza kujengwa hivi karibuni pale la Kigongo Busisi. Very good decision again. Watu sasa hivi kwa sababu ya usafiri kutoka Kigongo kwenda Busisi anajipanga, wakati mwingine malori anajipanga kuanzia saa 6 mchana linakuja linavuka saa 6 usiku. Hayo ni masaa 12. Lakini kama tutakuwa na lile daraja litatumia dakika 4 tu kutoka Kigongo kwenda Busisi na kuendelea na safari zake. Tutakuwa tumesave time na tutakuwa tumemwezesha huyo mtu kufanya business haraka zaidi. Lakini sasa tu add value, kwa sababu vile vile pale Fela kutakuwa na dry port. Sasa hatuwezi tu tukawa tunaleta mizigo inayotoka nje tukaiweka pale Fela, halafu wananchi kutoka DRC, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda wanachukua mizigo kutoka bandarini na kupitisha pale kwenye daraja. Lazima tuwe na mpango mkakati wa kujenga maeneo yanayoitwa ya biashara kubwa, business centers. Ikiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuwe na business center kubwa, vifaa badala ya watu kwenda kununua Guangzhou, watu walete au tuwashawishi wale wanao wenye maviwanda kule Guangzhou walete pale sehemu Mwanza au eneo lolote karibu hapo. Sasa vinguo au vifaa vyote vinavyoletwa pale vinaletwa tax free. Vikiwa tax free, Mtanzania unapokwenda kununua pale unalipia ushuru, unachukua vile vifaa vyako unaweza kuvitumia. Lakini mtu anayetoka Rwanda, Kongo, Burundi ananunua pale anapeleka Rwanda bila tax. Kikubwa ambacho mimi nakiona, tuna shida kubwa ya uoga na vile vile tuna shida kubwa ya kutoona kwamba ya kuona kama tutaibiwa. Tupige brain, tuweke control, tuweke system ambazo zitatuwezesha leo hii vifaa vinavyokuwa hapa unakuwa unaviona kwamba huyu ameleta mizigo ya shilingi ya dola milioni 1. Katika mizigo ya dola milioni 1, milioni labda 500,000 ameziuza locally, 500,000 ameziuza, re-export baada ya kuwa ame-import. Lakini kwa sababu tuna wasiwasi inakuwa ni tatizo. Nitoe mfano tu, tulikuwa na wasiwasi kweli kutumia hata hii, tuliyapenda sana makaratasi. Lakini leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, you could see hapa kwenye meza zetu, meza zetu ni safi, hazina matatizo and you will save a lot of money. Tumedare. Rais wetu ni very daring. Let all of us be daring today kufanya. Tukifanya makosa tumwambie hapa nimekosea, nipe nafasi. Kama anaona hawezi kukupa nafasi akutumbue, halafu tuendelee mbele. Mwingine atakuja na yeye kama ni daring, mwishoni ataona hawa wamefanya hivi kwa nia njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie tourism.
Tourism again, nimeona hata humu kwamba tunanunua ndege tunaimarisha ya Tanzania. Very good, brilliant. Na matokeo yake tunayaona. Na trickle down again nimeshaizungumza. Ndege zetu sasa zinaruka kwenda Mumbai, zikija na Watanzania wanakuleta mizigo, unakuja na watalii, watalii wanakwenda kwenye mbuga, watu kwenda kwenye mbuga hawaendi na ndege, wanaenda na Range Rover ambazo zinaendeshwa na Watanzania. Wakifika mlima Kilimanjaro kwa rafiki yangu Serasini, wale wanaozunguka ule mlima wanakuwa wapagazi, wamegain, wanapanda kwenda mlima Kilimanjaro. Hiyo ndio trickle down ya uchumi na ndege zetu. Sasa tusiishie hapo. Wenzetu wa ATC wana mpango wa mpaka 2021. Let us look beyond that. Tumeleta Dreamliner 8 mbili. Let us think of having Dreamliner 9 mbili zingine za market ya kwenda Israel, kwenda Ufaransa. Watu wengi wanaokuja hapa sasa hivi ukiangalia, nilikuwa naangalia kwenye TV jinsi ninavyoona Waisraeli wanavyokuja wengi na wanalalamika. Bahati nzuri na rafiki zangu wawili watatu kule walikuwa wananiambiaje, hivi nchi yenu inashindwaje kuwe na flight angalau mara tatu kwa mwezi, kwa wiki kuja Israel ili zitupunguzie gharama, kwa sababu tunapokuja Tanzania ndege tunazozikuja nazo tunachata mandege makubwa, it becomes very expensive, kwa sababu anaenda mara moja, akirudisha basi anaendelea kule, anaanza kutafuta market nyingine. Lakini kama tutakuwa na daily, na yani 3 times per week labda kutoka Tel Aviv na pale Israel kuja hapa, tutapata watalii wengi zaidi. Kwa hivyo we should not be afraid. Let us dare again to bring Dreamliner 9 mwaka 2023 mpaka 2024. Na kwa biashara ya ndege, ndege hainunuliwi hivi hivi. You buy a slot. Unapo buy a slot, wanaweka kwenye kiwanda. Jinsi ndege zinavyokwenda, kama inafikia time yako ndivyo ndege inatoka. Na kwenye kiwanda kama umeweka, wana plani vizuri kwamba itakapofika wakati wa kuweka engine, engine itakuwa imetolewa Rolls Royce, imefika kwenye kiwanda, inafungwa pale. Pale itakapofika wewe ndio uko unahangaika hangaika, inafika wakati wa kuwekewa engine, engine hazipo, huwa hawasubiri. Inapita engine itakwenda ifungwe huko pembeni. Ndio sababu ndugu zangu hapo wakati fulani, wakati tunaleta ile Dreamliner 8 ya kwanza, kwa sababu tulinunua haraka haraka, time ya kuiwekea engine ilikuwa imeshapita, slot yake ikawa imepita, engine zikafungwa nje, watu wakaanza kusema mmenunua ndege ambazo sio zina engine sio za Rolls Royce. Kumbe ile tumenunua slot ilikuwa ni too short, muda ukawa umepita wa kufunga zile engine, zikafungwa baadaye. Hivi hamkuona aibu siku zinafika hapa na zina Rolls Royce? Hao na wasema wanajijua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie umeme. Umeme tulio nao sasa hivi, we are looking at 2150 megawatt very shortly. Lakini kwa nchi kama ya kwetu, kama kweli tutafata mipango na plani kama ninavyoshauri, huo hautatosha, na lazima tuwe na mix. Maji yakikauka kama inatokea, siombei hilo, lazima tuwe na alternative. We should be thinking again kwenye mipango yetu ya viwanda hii, tuwe na umeme mwingine mkubwa wa level ya at least 3000 5000 megawatts za makaa ya mawe. Kufua vyuma hapa, umeme unaohitajika sio huu mnaozungumzia. Kiwanda kimoja kinaweza kikahitaji 200 megawatts, na ndivyo hivyo viwanda vikubwa tunavyovizungumzia hapa. Mliokaa mbele, kaeni kwa pamoja, Chakateni, tusitoe nafasi kwa watu ambao hawana environment nzuri kama sisi kupata. Hizi ninayo moja, kuna kiwanda hapo nchi jirani, sitaki kuitaja, nyuma yake imeandikwa His Excellence something car, halafu mwisho kuna E. Wamejenga kiwanda na kilikuwa kijengwe hapa. Kinachoniuma zaidi, sasa hivi wanatengeneza magari ya kutumia umeme nchi hiyo, na hao watu ni I brought them here. The bureaucracy we have in our system is so bad. Mwishowe wakaenda Rwanda. Volkswagen sasa hivi zinatengeneza Rwanda, zilikuwa zijengwe hapa. Hebu tupunguze hii bureaucracy. Nirudie kwa kumalizia, anayejenga kiwanda hapa hata kinyanyua kwenda nacho. Hebu punguzeni hizo bureaucracy. Kama ataleta figisu figisu na kutaka kutuibia, hata kibeba, mwondoweni, wekeni wataalamu wengine. Watanzania watakuwa wamejifunza, wataendeleza hicho kiwanda. It should not take 6 months kudiscuss issue ya kiwanda. Anaambiwa nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Hivi kwa nini wenzetu wana discuss mara moja mara mbili? I have so many bad experiences ya kuleta wataalamu au kuleta viwanda hapa, alafu mambo yanakuwa hivyo hivyo. Tubadilike. We should be business minded. We should be business minded. Halafu wote tutumie coconut. Wote humu ndani. Nilikuwa namsikiliza waziri mmoja kwenye baraza la Obasanjo Nigeria, anazungumzia jinsi ambavyo tunakuwa tuna sita sita na jinsi ambavyo hatuwezi kutoa maamuzi. Lakini kumbukeni, dakika moja ikipita, ukitaka kuirudisha, nenda kaburini. Utaikuta kaburini umeshakufa, kwa sababu ikishapita unasogea kaburini, ukishapita dakika nyingine unasogea. Na wote jinsi tunavyosherehekea mwaka mpya, yani sherehe za kuzaliwa, kumbuka unasogea kaburini. Asanteni sana, kushukuru sana mwenyekiti.